Musungu, KTN, Nairobi.
Na tukiangazia taarifa kuhusiana na kifo cha kusikitisha, mwanamke mmoja kwa jina la Susan Kamengere alifariki katika mazingira ya kutatanisha ambayo yamezua hasira, mshangao na vilevile huzuni. Kifo chake katika hospitali ya Braeside ya Chiromo kimeacha maswali mengi yasiyo na majibu. Rekodi ya sauti yake muda mfupi tu kabla ya kifo chake inaashiria kuwa alichukuliwa kwa nguvu kutoka nyumbani kwake na kudungwa sindano zenye dawa isiyojulikana na kupelekwa katika hospitali kwa lazima. Sasa familia yake inaomboleza huku ikitafuta majibu. Mwanahabari Vera Mora amekuwa akifuatilia taarifa hii na sasa anaripoti.
Susan Kamengere maarufu kama Toto Touch alichukuliwa kimabavu kutoka nyumbani kwake mtaa wa Kileleshwa hapa Nairobi Jumatatu na kupelekwa katika hospitali ya Braeside Chiromo hapa jijini Nairobi. Keshoye Jumanne, Susan aliaga dunia. Rekodi ya sauti iliyoko mikononi mwa KTN iliyorekodiwa kabla ya kifo chake inaeleza simulizi ya kusikitisha mwanamke aliyenyakuliwa uhuru wake na wanaume wawili waliomshika kwa nguvu. Kisha wauguzi wawili wakamdunga sindano mbili zenye dawa zisizojulikana na kumpeleka hospitalini kwa lazima.
A Chiromo thing comes to my house, then what? Ni stima inakatwa, ni nyumba maji inakatwa, ni rent hatujalipa. Those were the three main things in my mind. Tunawekwa kwa gari, hatujui tunaenda wapi. Hata nawauliza munaenda wapi? Lavington. Na ni Lavington haijulikani ati Chiromo ni Braeburn ama Braeside. Na wakakuja wanaume wengine wawili, kawaambia nimedungwa tu sahi kwa nyumba, mnasema you're professional, you're going to take care of me. That is wrong. Saa yote mnanivuruta na wanaume, saa yote juu ya nguvu mnaenda kuniduga ya nini?
Katika rekodi hiyo, Susan anakiri kuwa alikuwa buheri wa afya wakati huo licha ya ugonjwa ambao amepambana nao kwa muda mrefu. Na katika ufunuo wa kutisha, anamuweka mumewe Alois kuwa ndiye aliyepanga hayo yote.
Juu kama Alois amefika ku allow treatment by force, injection by force, but hii kitu inapangwa na Alois. The last admission in Aga Khan, he said nikae huko, hata hanitaki kwake. When I'm discharged, I go sijui to Archbishop.
Rekodi hii inaibua maswali muhimu. Je, Susan alikuwa mgonjwa kweli? Na nani alitoa agizo la kumpeleka kwa nguvu katika hospitali ya Braeside Chiromo?
Hii interview nafanya kesho, international interview. You think they have seen a mad woman to be taken to an interview of an international company? Why are you ruining my life? Why are you taking back where I came from?
Katika udadisi wetu, afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo alikataa kutoa maoni, akitaja sera ya siri ya wagonjwa. Hata hivyo, alithibitisha kuwa maafisa wa DCI walitembelea hospitali hiyo na kwamba wanashirikiana kikamilifu na wapelelezi. Kwa sasa, familia inathibitisha kuwa Alois, mumewe Susan, alikamatwa na makachero hao wa DCI ili kuandikisha taarifa. Familia ya Susan sasa inasalia na maswali mengi kuliko majibu, majibu ambayo yamezikwa kwenye usiri na shauku. Vera Moraa, KTN.
Kwingineko, serikali